Wapendwa taifa la Mungu, karibu tutafakari neno la Mungu Dominika ya 13 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa. Katika Injili takatifu, Yesu Kristo anatufundisha kwamba inatakiwa tumpende yeye kuliko vitu vyote ili tuweze kufanikiwa katika kumfuata yeye. Sisi ni Wakristo, hilo tunalitambua. Kwa hiyo huu mwaliko ni mwaliko unaotuhusu sisi kwamba tumpende Yesu Kristo kuliko vitu vyote ili kile anachotamani kifanikiwe katika nafsi zetu kiweze kupatikana kweli. Hatupaswi kuwa legelege katika kumfuata Yesu Kristo. Tunapaswa kusimama imara katika kumfuata Yesu Kristo kwa maneno, matendo na maisha yetu kiujumla. Lakini katika somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 ya 3 hadi ya 4 na ya 8 hadi ya 11, Mtume Paulo anatufundisha bado kwamba sisi kwa kitendo cha kubatizwa, kupokea sakramenti ya ubatizo, yaani sisi tumeamua kuungana na Yesu Kristo katika kifo na ufufuko wake. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba vile vitu ambavyo sio vizuri, yani dhambi zote na matendo yote ambayo ni ya kiovu, lazima yafe kwanza, lazima tuyafishe, lazima tuuvue utu wa kale na tuvae utu mpya, yani ule utu ambao unafananishwa na Yesu Kristo mwenyewe, Yesu Kristo mfufuka. Hilo ndilo jambo la msingi ambalo Mtume Paulo analisisitiza kwetu leo. Na katika somo la kwanza, somo linalotoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 haya 8 hadi ya 11 na sura ya 14 hadi ya 16, bado tunaalikwa kwamba tuwe na ukarimu, tuwe na moyo wa ukarimu kama mama mmoja mwenye cheo aliyeonyesha ukarimu wake kwa nabii Elisha, akamhudumia katika safari zake za utumishi, akamhudumia kwa kila kitu. Na kwa bahati nzuri ni kwamba kwa ukarimu wake huyo mama alilipwa, alizawadiwa mtoto, kwani alikuwa na mtoto kwa muda mrefu, lakini alipata mtoto kwa sababu ya ukarimu wake, kwa sababu ya kuonesha jitihada ya kuifanikisha kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mkristo, leo ni siku ambayo lazima tukumbuke kwamba tuendelee kuimarisha ufuasi wetu kwa Yesu Kristo na kumfanya Yesu Kristo awe kipaumbele katika maisha yetu. Na kutakia Dominika njema, Dominika ya 13 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa.